Shimo wakatandika kwa ajili ya nafsi zetu. Wewe ukatoa sadaka ile ya ukombozi ambayo ulijitoa pale msalabani. Hatukuingia kwenye kaburi, hatukuingia kwenye shimo, lakini Mungu tulishinda, lakini Mungu tulishinda. Wewe unadhani tumekupa nini? Hatujakupa chochote, lakini rehema zako zimefurika juu yetu. Acha nikubariki Bwana, acha nikutukuze jioni ya leo, acha nikutukuze jioni ya leo. Kama kuna mahali ambapo tumekutenda dhambi kwenye mwaka huu 2021, ndio maana nikakita magoti yangu, ndio maana nikakita magoti yangu nikiomba sala ya toba, nikiomba rehema na masamaha. Kila nafsi iliyosimama hapa, oh, usimwache hata moja, ninatubu kwa ajili yake. Kuna watu ambao Yesu wao walikwisha kukata tamaa, lakini moyo wangu umeinama kwako, nafsi yangu imeinama kwako. Usinyamaze kwa ajili yao. Haupendezi na mtu ambaye hana imani, haupendezi na mtu anayesitasita, lakini unapendezwa na mtu mwenye imani. Acha nikukitie magoti Bwana, acha nikukitie magoti. Tusamehe, tutakase, tuoshe kwa damu ya mwana kondoo, kama vile ambavyo Bwana kwenye ubavu wako ulipochomwa, maandiko yananiambia ya kwamba ilitoka damu na ikatoka maji. Damu yako inene msamaha juu yangu, maji yako yanitakase, inene msamaha juu yao, iwatakase Bwana, wabadilishie vazi la mateso, wape vazi la raha, wape vazi la ushindi katika jina la Yesu. Maana Biblia inasema ya kwamba mimi ni Mungu, zaidi yangu hapana mwokozi. Acha nitembee mbele zako kwa njia ya toba, kwa njia ya masamaha. Liko korobo boshaka, wajua kutoka kwangu, wajua kuingia kwangu, wajua kuketi kwangu, wajua kulala kwangu, wajua kula yangu. Oh, ninakusihi usinyamaze jioni ya leo, usinyamaze, usinyamaze Yesu, usinyamaze Yesu. Roko korobo boshamba timikagililegwe nkaiha uramasika robosika. Endelea kuomba, endelea kuomba.